Mahakama Kuu ya Tanzania Masijala Kuu Dodoma imeipa serikali siku 5 kujibu madai yaliyotolewa na mgombea urais wa ACT Wazalendo ndugu Luhaga Mpina juu ya ukiukwaji wa katiba na kanuni za uchaguzi wakati wa mchakato wa uteuzi wa wagombea urais. Aidha, mahakama hiyo imetamka kuwa licha ya zoezi la uteuzi kumalizika, endapo itajiridhisha kuwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilikiuka katiba na kanuni kumzuia Mpina kurejesha fomu, haitasita kutoa amri ya kumpa fursa ya kurejesha fomu na kuteuliwa kuwa mgombea urais. Taarifa kutoka katika akaunti rasmi ya ACT Wazalendo katika mtandao wa Instagram inasema: Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala Kuu Dodoma, katika kesi ya ACT Wazalendo na ndugu Luhaga Mpina dhidi ya Tume ya Uchaguzi na Mwanasheria Mkuu wa Serikali imetoa uamuzi muhimu tarehe 28 Agosti 2025 kuhusiana na madai ya ukiukwaji wa katiba, sheria na kanuni za uchaguzi wakati wa mchakato wa wateuzi wa wagombea urais uliofanyika tarehe 27 Agosti mwaka 2025. 1. Muda wa kujibu. Mahakama imeipa serikali muda wa siku 5 pekee kujibu madai yaliyowasilishwa na ACT Wazalendo na ndugu Luhaga Joelson Mpina. Ombi la upande wa serikali la kuongezewa siku 14 kwa ajili ya kuwasilisha majibu limekataliwa. 2. Msingi wa kesi. Mahakama imetamka kuwa licha ya kuwa zoezi la uteuzi kumalizika jana tarehe 27 Agosti mwaka 2025, endapo itajiridhisha kuwa Tume ya Uchaguzi ilikiuka katiba, sheria na kanuni, ndugu Luhaga Joelson Mpina kurejesha fomu haitasita kutoa amri ya kumpa fursa ya kurejesha fomu na kuteuliwa kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maslahi ya umma na usikilizwaji wa kesi. Kwa kuzingatia kuwa shauri hili lina maslahi mapana ya kitaifa na umma, mahakama imetoa maagizo kwamba kesi itatajwa na kuanza kusikilizwa kwa njia ya mtandao tarehe 3 Septemba mwaka 2025 saa 3 asubuhi. Wananchi wote wamekaribishwa kufuatilia mwenendo wa kesi hii kupitia kiunganishi linki kitakachotolewa na mahakama. Mapema siku ya jana, ACT Wazalendo ilitoa taarifa kwa umma kuhusiana na kupeleka mashtaka yao katika Mahakama Kuu kupinga Mpina kuenguliwa. Taarifa ya hapo jana ilisema chama cha ACT Wazalendo kinapenda kuutaarifu umma kwamba leo kimewasilisha kesi rasmi mahakamani kupinga uamuzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC wa kumzuia mgombea wetu ndugu Luhaga Mpina kurejesha fomu za uteuzi wake kwa mujibu wa sheria. Kesi hiyo imefunguliwa Mahakama Kuu Masjala Kuu Dodoma na bodi ya wadhamini wa chama na ndugu Luhaga Mpina dhidi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na Mwanasheria Mkuu. Kesi hiyo imepewa nambari 21692 ya mwaka 2025, imepangwa kesho mbele ya majaji watatu kwa kuanza kusikilizwa kwa amri muhimu za awali kwa njia ya mtandao. Chama kinaona uamuzi huo wa INEC ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za uchaguzi na misingi ya haki za kibinadamu, za kiraia na kisiasa. Haki ya kugombea na kuchagua viongozi ni haki ya kikatiba isiyopaswa kunyimwa kwa visingizio visivyo na msingi. Kwa misingi hiyo, tunawasilisha ombi la amri ya dharura ili mahakama isimamishe hatua hiyo ya udhalimu na kuhakikisha haki za ndugu Mpina na wananchi wote wa kupiga kura wanaomuunga mkono zinalindwa. ACT Wazalendo tunaendelea kusisitiza dhamira yetu ya kuona uchaguzi wa mwaka 2025 unakuwa huru, wa haki, shirikishi na wenye ushindani wa kweli. Tunawaomba wanachama, wafuasi, wananchi wote na wapiga kura waendelee kuwa watulivu na imara, huku tukipigania haki hii kwa njia za kisheria na nyinginezo zote tutakazoziona zinafaa. Hii ni BMTV Tanzania.